Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Hii ni Uhondo Michezoni Updates, ambapo tutakutana kutazama taarifa za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri. Hii ni Uhondo TV, mini top scorer Red Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles sambamba na Omari Hassani mzee wa Dimbani, na tunafahamu yapo mengi ambayo yanaendelea katika upande mzima wa kimichezo siku ya leo, lakini weekend nzima imeshamiri masuala mbalimbali ambayo yamejaa kimichezo, na kubwa zaidi ni taarifa za usajili, na tumeshuhudia Yanga wakiweza kumtambulisha golikipa wao mpya ambaye ni raia wa Mali na sasa amejiunga na Yanga. Wakati huo pia Yanga tumepata taarifa wanaachana sasa na magolikipa wao wawili wote kwa wakati mmoja.
Ya, Metacha Boniface Mnata, Faruk Shikalo, kwa taarifa ambazo zipo, taarifa rasmi kabisa ni kwamba si sehemu ya walinda milango wa Young Africans kwa msimu unaofuata. Goalkeeper Diarra Djigui ndio ambaye anasimama kama mlinda mlango namba 1 kwa sasa hivi mara baada ya kutambulishwa, lakini pia moja kwa moja goalkeeper ambaye amesalia katika kikosi pia ni Ramadhan Kabwili ambaye tumemshuhudia katika mashindano ya CECAFA akiwa golini. Young Africans wamethubutu pia kufanya hivyo kwa sababu ubora wa Diarra ni mzuri sana kwa mazingira ya profile ambayo yuko nayo, wasifu ambayo yuko nao. Ukiangalia ameshapata nafasi pia ya kuwa goalkeeper bora mara mbili wa ligi kuu. Kwa hiyo maana yake hiyo inaweza kukupa picha ni mchezaji wa namna gani kama goalkeeper inafika hatua anaenda kuwa mchezaji bora wa ligi, maana yake si kipa wa mchezo. Pia ukiangalia profile yake bado inasoma, alikuwa kwenye mashindano ya CHAN akiongoza Mali, lakini alienda pia kwenye mashindano ya chini ya umri wa miaka 20 kombe la dunia Mali wakifikia mpaka nafasi ya 3 akiwa ndiye kapteni wa timu. Kwa hiyo unaona kwanza kuna uongozi ndani yake na goalkeeper ni sehemu pia ya uongozi, hata kama hui nahodha moja kwa moja, lakini unakuwa unaongoza mazingira mazima ya mchezo. Kwa hiyo Young Africans wamethubutu kwamba kwa kuachana na Metacha na Faruk Shikalo, hiyo ni kutokana na mtu ambaye wako naye. Huenda kwa Metacha ikawa changamoto pia za kinidhamu zimechagiza hilo swala, lakini pia labda ubora ambao Diarra amekuja nao, profile ambayo yuko nayo na mazingira ambayo magolikipa wa Young Africans ambao wameachana nao kwa sasa, unaona kabisa kuna mpishano wa kiasi kikubwa, na wale walikuwa ni kama sehemu ya magolikipa namba 1 Metacha na Faruk Shikalo wakiwa wanapishana pishana. Kwa hiyo kuja kwa Diarra anaenda kusimama kama golikipa namba 1, maana yake lazima unasema uangalie nafasi ambayo ipo. Ukiangalia hauwezi ukawa una Diarra golini hapo hapo Faruk Shikalo, Metacha na Ramadhan Kabwili, kijana ambaye anachipukia na anaye anataka kuja kufanya makubwa kwa hapo baadaye, kwa lazima udrop watu, na wamezingatia pia nafasi za kimataifa, kwa sababu golini ukiwa na magolikipa wawili wote kutoka nje ni mazingira ambayo yanachagiza kupata nafasi chache za wachezaji, kwa maana wachezaji wa kimataifa ambao wanatakiwa uwasaini.
Wengi tutegemea kwamba huenda baada ya kutambulishwa kwa Diarra, lakini tungeona labda Shikalo ndo ambaye anaachwa kwa sababu ni golikipa wa nje na wasingekuwa na magolikipa wawili wa nje, wanamwacha na Metacha pia haiwezi kawa ni sehemu ya riski kwa sababu Diarra anakuja, hatujajua hali ya Tanzania itakubali vipi, na tumeona wachezaji wengi hali ya Tanzania ikiwakataa. Mali sio sana Tanzania.
Ya, Mali sio sawa na Tanzania, lakini kwa asilimia kubwa sana wachezaji ambao wamekuwa wakitoka West ni wachezaji ambao wamekuwa wakionyesha kiwango kizuri sana kwa mazingira ambavyo huwa yanakuwa, na wamekuwa wakiperform kwa kiasi kile ambacho wanakuwa nacho. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi ni kuona na kusubiri tuone, kwa sababu swala la usajili, swala la mazingira ni swala ambalo ni mchakato ambao unachukua muda kwa kiasi kikubwa sana.
Ni mchakato ambao unachukua muda, tukizungumza kuhusiana na Faruku Shikalo pamoja na Metacha Mnata ambao si sehemu ya wananchi Young Africans Sports Club. Wakati huo pia Yanga wakimtangaza golikipa mwingine kama ambavyo tumemtazama hapo. Metacha Mnata pamoja na Faruku Shikalo ni dhahiri shairi hawakutakiwa kabisa kuwa sehemu ya Yanga kwa namna ambavyo tumeona. Kwa mfano Faruku Shikalo, mechi chache ambazo amecheza mwisho mwishoni, tumeona performance nzuri ambayo amejaribu kuionyesha.
Young Africans wanahitaji matokeo bora zaidi, na matokeo bora zaidi yanachagizwa na maeneo ambayo yanakuwa bora. Ukiangalia eneo la goalkeeping limewasumbua hususan kuelekea mwishoni mwa ligi. Sasa kama na tunasema mazingira ya ligi huwa yanachagizwa na ligi ambavyo inaenda kuisha. Kwa hiyo maana yake msimamo halisi wa ligi huwa tunautafsiri pia kwa maana ligi inavyoelekea kuisha. Sasa kama wachezaji wanashindwa kuwa na mwendelezo mzuri kwa ligi namna ambavyo inaelekea, kwa hiyo wanashindwa kukupa matokeo yale ambayo unahitaji, na ndio kitu ambacho kimetokea kwa Farouk Shikalo na Metacha Boniface Mnata kushindwa kupata ule mwendelezo wa dhati kadri siku ambavyo zilikuwa zinazidi kwenda.
Sawa kabisa kuhusiana na Farouk Shikalo.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.